Unajua mimi mwenyewe nilivyokuwa narudi Chuga mwaka 2022 nilikuwa na mentality kwamba oya, watu wa Arusha wanakaza.
Wagumu.
Lakini sasa nilivyoanza kwenda deep nikaja nikagundua kumbe sio watu wanakaza bana. Ni watu wako real. Ukija na kitu chako cha kiduanzi wanakuangalia hivi, atatoa simu yake, atachati, mwingine ataondoka, ataona unampigia makelele. Lakini ukija na something real, something ambayo inamcatch, anabaki anasikiliza. Sababu kama sisi tulianza career yetu Kaisari, bila shaka legend unapajua. Sasa kama tuliweza ku crack jokes Kaisari, hamna sehemu tena inatushinda. So ni watu wako real. You just need to come with real stuffs wa kusikiliza.
Chuga sasa hivi comedy iko kwenye level gani?
Okay, Chuga sasa hivi comedy iko next level.
Kwa nini next level?
Kwa sababu watu wengi ambao comedy mwakuta Arusha ni watu ambao walikuwa na hustle low key, ni watu wenye njaa. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya mtu mwenye njaa na mtu mwenye hasira. Ni watu wenye njaa, yani na njaa inatia hasira. Kwa hiyo watu wengi wakipata hiyo nafasi wanaitumia vizuri. Let me give you a quick example. Kuna Cheka Show Arusha. Cheka Show sasa hivi yenyewe imeacha tena kuchukua comedians kutoka Dar es Salaam. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukichukua comedian kutoka Dar, kwanza hapushi show. Pili, ana mahitaji mengi sana. Nataka ndege, nataka 5 star hotel, nataka hivi. Akifika hafanyi wow performance. Anazingua. Turn up inakuwa sio nzuri. So tangia Cheka Show imeswitch eyes to Kenya. Like Wakenya wana push, tuna learn kupitia wao. They are way better brothers and sisters. So Cheka Show inatumia hiyo gap kupata mentorship nzuri ya sio tu kuwa stejini na off stage. Kwa hiyo ndio maana nasema it's next level. We are getting our knowledge from next level artists.
Hamuoni kama hapo ni kukandamiza industry ya comedy Tanzania, kwa sababu nyinyi kama mnashindwa kutoa platform kwa Watanzania wenzenu ambao ndio kama wanazingua, wanahitaji 5 star hotels, wanahitaji sijui ndege.
Branding hiyo.
Sawa. Lakini sasa tunapoamua kufanya kazi na Wakenya, huoni kama tunakuja kuididimiza kwa namna moja ama nyingine industry yetu Tanzania?
Okay, so ni watu wamepewa opportunity for a while. Like opportunity imetoka sana, yani wakuja Arusha kama mara tatu mara nne hivi. Lakini hawapush. So ile ni mtu hawapush.
Hawa wabongo.
Yani mtu ni siku ya show anakuja, "Hey yo, Arusha, be here tonight." Unaenda kwenye turn up, watu wana invest bro. People putting money. Sasa mtu akiweka hela, putting some effort. So kinachofanyika sio inadidimizwa, wanapewa lesson. This is how wenzetu wanafanya. We gave you an opportunity ya kuonyesha mnavyofanya. Amkufanya hivi ndo wenzetu wanafanya. So and you guys mkija tena next time mkipata hiyo opportunity ya kuja Arusha, sasa hivi ndo mnavyotakiwa kufanya. Mmeona? Yes sir.
Kwa hiyo ni kama mmewakataa hivi.
Ni kama tunawafundisha lessons.
Mheshimiwa Makonda amekuwa na mchango gani kwenye upande wa comedy?
Okay, so mimi binafsi sisemagi kwamba amekuwa na mchango kwenye comedy.
Hii sasa bidi iwe black and white sasa.
Nasemaga amekuwa na mchango kwenye artist industry in Arusha. Tangia amekuja artistry imeanza kufunguka, like unaona kuna opportunities zimeanza kufunguka kwa wasanii wanaojituma. Kama wewe ni goigoi kama hao wenzetu ambao akija kwenye show hawapushi, hautamuona sehemu yani. Atapotezwa kwenye spotlight. Lakini amekuja kudeal na watu serious na tunaona kuna vitu serious vinafanyika Arusha. Mimi na respect sana, I wish aendelee kustay Arusha hata miaka mingine 10 hivi. Yeah.
Watu wa Dar wenyewe wanamtaka
Kila mtu anamtaka kwa sababu si unaona hadi ile anataka kujengwa arena. Yeah, so it's something, yani anakuja kufanya revolution ya artistry, sio tu comedy, the whole art. Maana alipokuja kitu cha kwanza kama unakumbuka alisema atahakikisha kuna msanii Arusha analala njaa. Oya, mimi bro sikufichi, tangia amekuja mwaka jana tukafanya Churchill Show ile December, hadi leo sijailala njaa, sijaikosa hela ya nauli. La mama akinipigia tu vocha nini uhakika dakika 0.
Unaonga sana.
Yani sio naonga, nafanya majukumu yangu sana. Amekuja kid wangu wa pili ni gani, I can take care of my kids sasa hivi. Yeah, so and tangia amekuja and like things have really changed for the industry bro, for real.
Okay. Arusha ilikuwa na uongozi before. Nafikiri mpaka sasa hivi pia kuna uongozi mbali na Makonda.
Yeah, upo. Upo.
Ndio ambao unaona kuna mvutano, si ndio? Inakuwa ni mvutano kati ya mbunge na mkuu wa mkoa.
Ambaye mbunge aliwahi kuwa mkuu wa mkoa.
Mkoa.
Mkoa. Huyu mbunge alikuwa na kuna namna anyway, Isiwe sasa ni kampeni.
Kwa kweli. Yaani tu cha msingi ni kwamba wasanii tumefikiwa.
Mnashukuru Mungu.
Tunashukuru tumefikiwa hatimaye.
Haya.
Kwa hiyo ukikutana na Mama Samia leo hii utamuomba tu Makoe abakie pale pale.
Nitamwambia ise wala mama, sasa sikiliza mamangu. Najua ni wewe unaupiga mwingi yenyewe. Yule mbajo embu mwache tu pale pale Dwasi. Kwa sababu yeye ni mwenyewe nakukubali sana yenyewe la mama ni gani? Metisha sana kutuletea ile jamaa. Hapo jamani mjanja yule. Kipindi kile alikuja alikuwa anafanya fanya ile mambo ya kuzunguka zunguka nchini, akaja akasoma gepu la Arusha, alipopokelewa akamwambia sasa la mama hebu nipeleke pale. Alikuja pale ndo unyama wale ndo amenikubali.
Mjaze hapo.
Mjanja sana yule jamaa, ametisha sana.
Mpo kuna clip moja ilikuwa inatembea sana mitandaoni. Nafikiri TX watakuwa wanayo. Mwamba mmoja alipewa mic kwenye kero, azungumzie kero za mtaani. Mwamba alikuwa ni Clayton Msosa. Yaani unajua mheshimiwa, yani unajua ni nini? Hebu tuambie kwanza hiyo, yani tupe kwanza hiyo watu wakumbuke hiyo clip and then tutatuambia pale baada ya pale ilifungua milango kiasi gani.
The clip ilikuwa inazungumzia kero ambazo tuko mtaani kwetu. Yani mabarabara yani ya kule ndani ni gani, mavinyesi yenyewe yani yanasambama mtaani, yani manjota ni shazi, iwe jua iwe kiangazi. Uwanjani yani ilipandwa miti, ilipandwa nyasi ikaota miti. Watu walitegemea uwanja wa mpira, sasa hivi ni Amazon Forest. So ilileta like a immediate impact. Kwa sababu baada tu ya ile clip kwenda viral, the next day tukaona wamekuja uwanjani, wameanza kufyeka uwanja, uwanja umewekwa shipapi. Sasa hivi barabara yetu imeshawekewa lami almost 40%. So ilikuwa ina impact kubwa sana. And the better impact ni kwamba unajua mimi Maza nachomkubali aliongea kitu kimoja, alisema nipeni suluhisho, msinipe matatizo.
Matatizo.
Nikatoa suluhisho moja hivi la kujengwa shule za vipaji maalum. Ile Maza wakaenda mbele eti hawajajenga shule za vipaji maalum ni gani? Lakini sasa hivi eti Divine siku na combination za sanaa, ni for real, real arts man, yani music, sijui fine arts. So like I was like really happy bro. Yani inabidi vitabu vya historia Bongo vinikumbukage yani for real. Yeah.
Yani kwa sababu wewe ulisema.
Kwa sababu
Sio kwamba ilikuwa ni katikati ya mitikasi ya mama kwa.
Hamna, ile ilikuwa sio mitikasi wewe. Hamna mtu ataniambia nitamwelewa, ile ilikuwa ni mimi.
Wewe ulishauri kwamba kuwe na shule.
Nilitoa suluhisho, wao wakaja na suluhu.
Hasa ni mama. Anyway, jamaa una vipaji vingi sana.
Yeah.
Unacheza mpira.
Yeah.
Unaimba, comedian.
Yeah.
Lakini kitu ambacho unakosea ni kwamba unawadisi sana ma comedians wa Dar. Ni kwamba hawajiongezi, hawana mitikasi mingine. Ni kwa nini yani? Kwa nini umekuwa hiyo? Ni kwamba umeamua kutengeneza vita na comedians wa Dar ambao tunawaita ma A-list wenyewe ambao wana ma superstar na nini, vitu kama hivyo, watu wanawakubali.
No, yani afu unajua mimi hata sio kwamba nawadisi. Mimi nawapaga wake up call. Wewe wazee amkeni, amkeni, mnalala, mnajisahau, mnajisahau, mnajisahau. Yani na nikiwakumbusha kweli kuna wengine wanakurupuka, hey, tunafeli, tunafeli wazee, tufanye special. Hey, wazee, hey, tuandae event zetu. Kwa sababu ukiangalia vitu vingi nilikuwa naongea watu wanaona nilikuwa na diss. Wamevifanyia kazi na wao. Sasa hivi wanaandika material. Wengine wanaenda comedy clubs siku hizi, wameacha kuiba jokes.
Wengi huwa wana freestyle, unajua. Wengi huwa wana freestyle.
Wengi wana freestyle. Mbona wanaendaga rieso kama wana freestyle?
Sasa uzoefu kwamba hiyo nataka mzungumzie kitu gani? Kuhusu hiyo naijua hiyo. Taipiga hiyo.
Bro, wasidanganye bana. Hamna freestyle bana.
Kitu gani?
Wanadanganya watu.
Kitu.
Wanaendaga rieso, wana rehearse material, wanaongezeana material. Waki bado pia material wanaongezeana yenyewe bado ni ya kiwaki. Yaani mimi sio kwamba na hadisi, mimi naambiaga tu ukweli bro. Yaani they should pull up their socks. Yaani mimi siwezi nikatoka Arusha kila nikija Waisa na kuwa star of the night afu watu wakachukulia hizi. Lazima nibonge. It's not proof. Yaani mimi kitu nafanya bonga yani. Yaani nikifika nawaonyesha nini nilicho nacho kwa dakika zangu chache nazopewa afu naondoka. Wajifunze kupitia mimi.
Kitu gani ambacho huwa kinakukwaza kwa comedians wa Dar?
Okay, no, yani mimi sio comedians wa Dar. System ilivyowekwa, yani imekuwa ni system fulani hivi ya upendeleo.
Ya Dar.
Yeah. So uliona ile waliita Tanzania All Stars? Ile ilikuwa ni Tanzania All Stars au Dar es Salaam All Stars? Yeah, so like the system like
Ni kama wanawakataa mikoani.
no, sio wanatukataa, wanatuogopa kwa sababu wanajua tukija we deserve that spotlight. So wanafanya kila njia watu muhimu wasitujue.
Ila
Lakini si kwenye kujitafuta. Sidhani kama wale comedians wote ambao walikuwa kwenye hiyo kitu kwamba huyo kazaliwa Dar, sio ikakulia Dar. Kuna wengine wamehangaika huko, wamekimbilia Dar.
Wamekimbilia huko.
Kama juzi nimeona hata kwenye tuzo, mmoja yule mabinti, mmoja kati ya binti ambaye alishinda sema kwa ni Mara huko.
Yeah.
Amepambana huko, ameona ngoja nisogee Dar.
Nipande basi.
Yeah, sidhani.
Yani point mimi ninayosema sio kwamba asili yake ni wapi. Anafanya wapi kazi? Anafanya kazi Dar. Platform zipi? Za Dar. Ukiangalia like All Stars ilikuwa ni platforms mbili tu. Au sio? Na wale watu sio kwamba hawajui. Wanajua. Na mimi kitu kinani piss off zaidi ni nini? Mimi nilikuwa najua kuhusu nini kina happen like 3 weeks before.
Okay.
Na niliambiwa kwamba hii hapa tunafanya kwa ajili ya Tanzania. So hadi nyie ambao mpo Arusha, you have an opportunity. Kumbe ni mtu tu anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa babangu. Ukiondoka tu anasema nani amuite yule mjinga? Abaki huko huko. Yaani afu baadaye unampigia simu, anakuambia mbona fulani hayupo? Fulani sio star. Mimi nilimjibu hivi. Nikamwambia Coy sio star. Sio all star host. Mimi ukiniambia nichague all star host wangu ni Gilbert Munga na MC Kisoli, and they proved. Kwa hiyo mimi sio hater.
Ulimkataa Coy mbele ya hao washikaji.
No, like I'm naongea reality, bro. When it comes to hosting, it's a different art, man. Unajua watu wanahisi kuhost ni vibe. Ah, no, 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 man. Hosting is an art. Hosting ni art kama kutoa kitu. Yani sijui unanielewa. Ni sanaa. Akina Munga na Kisoli, they're doing the art, bro. Mimi naangalia real art, sio vibe.
Sio fame.
Yeah, man, and they deserve, man. Ukiangalia unaona walionyesha utofauti. Kuna watu salipanda Coy kwenye hizo zote, bro. Akiwepo yeye you see, na akiwepo kina Munga you see, sio mimi. Ilionekana, bro. So I was right, bro. Ndio maana nasema mimi si diss, naongeaga tu ukweli. Ila tu watu wanichukulii serious.
Kwa nini kwenye tuzo haukuwepo?
Nilikuwa niko Nairobi.
Ah, sasa zile si process nzima, the whole process manake zilikuwa zinafanyika wewe ulikuwa huko.
Okay, so kwanza nilichaguliwa kwenye category ya Best Comedy Special of the Year Award, right? Kama hujui, haikuwepo kile kipengele. Kulikuwa kuna Chawa of the Year Award, lakini Best Comedy Special of the Year haikuwepo. Sisi tena ndo tunaanza kuiomba iwepo. Yaani sasa unaandaa tuzo za hip hop, alafu eti album bora haipo.
Na hapo hapo tutoe pia labda ushamba. Hii comedy special unayosema wewe ina tofauti gani na hizi comedy nyingine ambazo tunaona?
Okay, so comedy special ni album. Umeona hiyo hapo kwangu imeandikwa The Story of Edward. Hiyo ni albamu yangu ya kwanza.
Okay, inaenda kwenye series.
Yeah. Hiyo ni album like 1 hour, yani comedy special inaanzia 30 minutes plus. Comedy special ni compilation ya material yako best. Unaweka sehemu moja, unasema sasa hii ndo albamu yangu ya ucheshi. Comedy special ndo biashara ambayo inafanya vizuri duniani. Netflix wananunua comedy specials kuliko hizi comedy shows za dakika tano tano. So a comedy special inakutoa wewe kwenye level ya kuwa mediocre kwenda kwenye level ya kuwa mogul. Na wengi wanakimbia kwa sababu ni mtu unajua bana, mimi nawaitaga hit comedy. Na wanajiita hivyo actually. Hit comedy ni anaenda tu anapata dakika zake tatu moja
Za kuua, za kuua.
ameondoka.
Za kupata clip.
Lakini that's not a proper way to build our industry. The proper business is a comedy special. Bidhaa yako wewe kama msanii wa comedy ni album. Uweze ukawa unafanya game ya hip hop miaka 20 hauna album, alafu unasema yani sasa mimi ndo mogul babako, yani mimi na hit song yangu matatu. Album mimi sifanyi, unajua album sio viti zetu, mimi najua ni mtu wa hit. Yeah, so a comedy special is an album, comedy album.
Kwa hiyo hizi ndo ambazo tunaweza tukaziuza hata kimataifa.
Yeah, maybe one of my shows iko Kweli TV.
Okay.
Yeah. Kimataifa, and I'm watched in the world, man. I'm not famous, I'm just popular.
Bwana, hongera sana mzee wangu.
Asante sana, brother.
The hustle is really.
Yeah, sure. Sure thing, bro. Sure thing.
Bwana, huyu jamaa tangu apate hela bana. Amekuwa miaisho sana.
Kwa nini?
Si unaona akachukua muda kinoma noma kufika hapo.
Ame bye bye time.
Ame bye bye time.
Sasa alikuwa anamsikiliza Mchuga hapo na anabonga. Mchuga yuko kwenye rada.
Oi, ni aje kaka?
Nisaidie.
Umwili wote ni wako babangu.
Kwa ndugu yangu.
Ilikuwaje ukafika hivyo?
Bahati mbaya yule pale kanisababisha.
Yule pale.
Dadangu na mimi nikipata mwanamke kama naweza nikafika hivi.
Jaribisha.
Naogopa.
Tutakitanga.
Hongera, naitwa Msosa kaka.
Ingia cha kike pale. Imekuwa kwako.
Unaweza ukajikuta baada ya kunenepa ukakonda.
Kweli.
Huyo huyo akawa na ndugu yake, lakini ukawa unashangaa mwenzio unanenepa wewe unakonda.
Unakonda. Unajua imekuwaje?
Life ndio iko hivyo.
Yeah.
Wewe mpo unasema kwa nini YJ kachelewa? Unajua kabisa aliyekuwa pembeni yake.
Noma sana. Eneo tuko na Clayton Msosa.
Yes.
Yeah.
Comedian huyu hapa kutoka Chuga Arusha, hii town inaitwa Geneva of Africa, au sio eh?
Yes.
Yuko hapa lakini pia YJ Kiboko yuko hapa, Kiboko kabisa. Tumetoka kusema hapo ushikaji wake na touch, touch, touch. Umekuwa sasa kama yani kama umezidi.
Too much. Too much.
Yaani watu hadi unaombea wagombane basi. Maana umekuwa karibu sasa hadi inakuwa inakera. Anyway, mimi naomba tuendelee Msosa.
Yeah.
Unaiona wapi industry ya comedy baada ya miaka 5 Tanzania hii?
Okay, so baada ya miaka 5 Tanzania hii kuna kizazi kinakuja kuibuka ambacho kitakuwa kiko very serious, kitaenda kuzima vizazi vingi ambavyo viko sasa hivi ambavyo haviko serious, vimerelax. Yeah, kuna watoto watakuja watakuta imeshawekwa misingi proper, watakuta kuna comedy clubs za kutosha, watakuta watu wameshaanza kufanya comedy specials za kutosha, watakuta culture ya comedy tayari imesha take yani hivi, wata take over big time. Kuna watu baada ya miaka 5 hamtakaa muwasikie tena. Yeah.
Mshika mawili wanasema mmoja umponyoka.
Yeah.
Mwenzio nilipenda microphone ya kutangaza mziki ukaanza kuondoka.
Yeah.
So wewe hapo comedian wewe, kuimba wewe, mpira wewe, kila kitu wewe.
Mpira.
Na inawezekana kabisa huko akawa pia na kazi za utalii nazo anafanya.
Yeah. Ni kweli.
Sasa wewe Clayton unafanya kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi?
Okay, mimi kitu nachokipenda zaidi ni Clayton. Namna Mungu alivyomuumba. Unajua mimi nasemaga I'm not talented. I just can adapt to anything. Yaani mimi leo ukinipa microphone hapa, ukaniambia utangazaji ni 1, 2, 3. Kesho unanikuta ni natangaza kama vile nishatangaza miaka 20. Ndio kipaji Mungu amenipa kuadapt.
Tulia, tulia, usitake kuichukua kwa tulia wewe.
Poa kwanza.
Madam jifanye hujamsikia. Kesho sikie. Sasa Sogi yule mlikuwa mnamuoji, yule tunamuomba kidogo, mwisho anajikuta Sogi tena nafasi ya hauna.
Tunamuomba kidogo. Ewa sana.
Anyway, tuache sasa hizi mambo za Chuga da, Chuga da.
Yeah.
Ni comedian gani wa da ambayo wewe ukimcheki, achana na Evans Bukuku pia maana umeshamsema, ambayo wewe ukimwangalia unaona huyu ana kitu huyu?
Hallelujah. Nalimi, Deogratias, Leonardo, Hamisi Mdee, Sadik Ali. Kuna niliyemsahau hapo kwenye list yangu, Dogo Pepe. Yeah, nikikaaga nikiangalia hao mabraza, yani kwanza yenyewe nakaaga na sasa nikiwa mkubwa nataka niwe kama wao. Yani like it's an inspiration bro.
Unazingua sana.
Wewe ikacheka.
Yani wale machalini inspiration. Haleluya, nikimwangaliaga anavyo curate vitu vyake, ma callback anavyoleta, namna anaingiza poem. Ni kwere Pepe, yani Pepe nitangia anaanza hadi anashuka. Yani mimi nikifika siku nikachekesha kama Pepe alivyochekesha kwenye show moja tulienda kufanya kule mafichoni ya watu baki. Nikichekesha vile, nimeshamaliza kila kitu. Pepe is a legend, over 15 years in the game bro. Alafu aringi, alafu sio famous, ni popular.
Sawa, Zeri Master anasema my bro Clayton Msosa telling it like it is, au sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini Mr. TZ anasema mubashara my G Msosa Chuga stand up.
Respect,
Chuga.
Andika hivyo.
respect.
Bana, una uhakika kwamba cycle ya washikaji wako uliokuwa nao wanaweza wakataja jina lako kwenye fursa ambayo itakuwa inahusiana na wewe?
Well, cycle yangu yani imenipa fursa yani kama mwaka jana. Hiyo kazi za utalii ilitoka kwenye cycle yangu, huwezi amini yani.
Hao hao wanao.
Wewe Msosa anakosaje? Niko Chuga nyoa Codism. Napigiwa simu, tuma CV hapa chap, kuna mchongo. Kwa hiyo I'm in that cycle. Kuna cycle inaitwa tunajiita Mariasta. Mimi, Haleluya, Joshua Feba, Mafuta. Hao ni Mariasta. Ni mchongo wote ukitokea yani umezunguka hii cycle. Lazima tuipate. Joshua yeye yuko kwenye filamu babangu. Mwaka jana ameenda South Africa na animation imeshinda tuzo na haijatoka upo.
Haleluya ni hosts of hosts. Hapo Cheka Tu. Upo. Mafuta yuko Zanzibar huko. Sema sasa ndo anazingua ni beach boy.
Toto white babies.
Alafu mimi tupo.
Anatafuta safari.
Yeah. So tuko na hiyo cycle ambayo like we've been brothers since like 2019 mpaka leo. Hatujawahi kuachana.
Okay. Unafikiri umetaja list ya wachekeshaji ambao wewe unaona wanafanya poa?
Yeah.
Unafikiri wachekeshaji wa Dar wanaweza wakataja jina lako hata kama kwenye top 5 hivi, top 10?
Hawawezi, na kuahidi.
Kwa nini? Kwa nini hawawezi kutaja?
Kwa sababu wakishataja watu watataka kujua huyo Msosa ni nani. Watu wakishajua huyo Msosa ni nani, wataanza kumpa hiyo michongo huyo Msosa. Kwa hawawezi na kweli.
Mbona hujiamini? Mbona hujiamini?
Yes, ndo najiamini, ndo maana nasema hawataji yani. Kwa sababu nimesikiliza no, nimesikiliza interview zao.
Hapana, hapana. Wanaweza kukutaja. Kuwa na confidence man.
Hawatakagi hata kunisikia bro. Nikishauaga show kama juzi nimeua Isa. Yaani mtu yani kuliko aposti Msosa ameua ni area mposti Dogo Pateni anaimba. Afande Msosa msimguse, watamjua huyu asijulikane.
Ni tishio.
Ni tishio. Huyu hatuwezi kumudu, ashikiki.